Na jopo kazi la mageuzi ya elimu lililobuniwa na Rais William Ruto linakamilisha msururu wa kukusanya maoni kutoka kwa washikadau siku ya Ijumaa wiki hii. Na ingawa mawasilisho hayo ama mawasilisho mengi yamekuwa yakiwasilishwa na watu binafsi na wakuu wa miungano na vyama vya wadau mbalimbali katika ngazi za kaunti, kwenye mawasilisho yatakayofanyika jijini Nairobi mnamo siku ya Ijumaa, viongozi wa miungano mbalimbali kwenye sekta ya elimu na wasimamizi wa taasisi mbalimbali watatoa mapendekezo kuelezea kwa kina masuala muhimu yanayostahili kuangaziwa katika sekta pana ya elimu. Anavyoripoti Shadrack Miti, wapo wanaopendekeza kufanyia marekebisho sheria ya Tume ya Huduma za Walimu yani TSC ili kuondoa dosari na vikwazo vilivyopo kwa kusudi la kufanikisha utekelezaji wa CBC.
Hii imeangaziwa na mashirika matatu.
Ingawa ziara za jopo kazi la mageuzi ya elimu kote nchini ziliangazia zaidi mtaala wa CBC, hasa utata kuhusu mpito wa wanafunzi wa gredi ya 6 kujiunga na sekondari ya ngazi ya chini, inatarajiwa kwamba vikao vya Nairobi mnamo Ijumaa wiki hii vitaangazia masuala mazito katika sekta ya elimu. Huenda washikadau wakapendekeza marekebisho.
Particularly concerning the teachers, that which is on the Teachers Act. We are looking at legal aspects also that concern children's rights. There are quite a number of things which we are looking at, and we want to have them taken to the task force.
You find because of the way the TSC Act stands, a teacher will fail to go and do what they are supposed to do. A teacher will not deliver. A teacher will just because maybe there's a window period that unless you are away from school for 14 consecutive days, nobody can interdict you. So what are the teachers doing? The teachers in some schools are actually absconding duty.
The TSC Act and the Code of Operations of TSC indeed needs to be reviewed. This is a conversation which has been there with even other stakeholders.
Ingawa mawasilisho kwenye kaunti yalitolewa na maafisa wa miungano mbalimbali katika ngazi za kaunti, mawasilisho ya Nairobi yatatolewa na viongozi wa taifa wa miungano na vyama mbalimbali.
ECD teachers, the foundation of teaching is right not within government, national government, but in county governments. Even for quality assurance, how do you go and do proper quality assurance when counties are manning ECD teachers? I think this one we shall have to review.
Katika sekta ya shule za binafsi zenye gharama nafuu almaarufu ABET Schools, wahusika wanapania kulitumia jukwaa hilo kupendekeza kuhusu ufadhili wa serikali.
We need to actually support the APBET schools so that they have got the structures which are needed, they have the equipment and also the space to help the learners who are transiting from their grade 6. This is not business. No, this is the Kenyan child.
We will demand or request that the government considers capitation for the AFBET school to be supported because they are holding a very high population of learners in this country.
Kuhusu sekta ya vyuo vikuu, mawasilisho yataangazia zaidi mfumo bora wa kufadhili vyuo vikuu, wengi wakitaka sera madhubuti ibuniwe kuhusu hazina ya utafiti kwenye vyuo vikuu na vile anuai na ufundi.
You hear university has been given 2 billion shillings. And you as an individual, you think 2 billion shillings is a lot of money. So when you hear, why is it that the university has been given 2 billion shillings and they're broke? For you as an individual, 2 billion shillings is a lot of money. But 2 billion shillings for a university with 25,000 students is not a lot of money.
Ila mjadala mkubwa bado utasalia mpito wa wanafunzi wa gredi ya 6 na himaya ya sekondari ya chini, huku washikadau wakitarajiwa kutofautiana. Shadrack Miti, KTN News.